Ehe, angalau nimekuona. Mambo?
Poa tu, za wewe?
Safi mzima.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Isesi jambo. Ujue nimekutafuta kama mchwa kwenye kichuguu. Yaani pita pita kona zangu zote hivi. Lakini ndio leo nimekuja kukuona hapa.
Kwani kaka wewe unanifahamu mimi? Maana sikumbuki kama mimi na wewe kuna sehemu labda tumewahi kutana.
Hii sura sio ngeni, labda kofia ndio inaweza ikawa ngeni. Mimi ukiuliza huu mtaa huu, baadhi ya miji imenikuta. Si kibanda chetu kipo hapo cha nyasi nyasi kile cha zamani kile. Sasa nikwambie kitu. Kuna ndugu yangu, mdogo wangu, nipo naye pale nyumbani pale. Yeye japo haishi huku lakini amekuja ili kutufanyia mazingira fulani hapa nyumbani.
Mm.
Sasa dogo katika pita pita zake akaona nyota inang'ara mchana. Japo wahenga walisema nyota njema huonekana asubuhi, lakini yeye kwake imeng'ara mchana kweupe. Ndo akaniuliza, blaza, ile kazi vipi? Ambia ngoja mdogo wangu, kwa sababu mimi namfahamu. Huu namuona muda wote upo hapa, ngoja nikufikishie lengo lako. Kwa hiyo sasa huyo mdogo wangu anakupenda, anakutaka, anakuhitaji wewe hapo. Sio, umenielewa?
Lakini kaka, nimekusikiliza, ombi lako limefika. Lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mke wa mtu wapi? Ule mshikaji ule mosi mosi ule anaongea kama mkulia sijui msukuma ule. Acha hizo, muda wote anazunguka mitaani huko kama mkata nyasi. Ona sasa hii blandi eh. Si umemuona? Haujawahi kumuona kweli yule?
Huyu namfahamu, yasema tu jina ndio kwa kidogo umenichanganya. Kumbe ni wewe, namfahamu.
Sasa huko anakuja kuzugazuga tu hiyo blandi. Sasa unasikia? Tusiende mbali kwa sababu nyota ishakung'alia mchana ndugu yangu. Weka namba hapo hapa afu after zeni weka namba kwanza.
Lakini kaka, mimi mke wa mtu.
Ah, weka namba hapo. Mke wa mtu wapi?
Ah, hii hapa.
Ah, ndo hii hapa eh.
Eh.
Basi kwa hivi. Baada ya kama dakika 15 au nusu saa kuna message utaiona.
Sawa.
Aise vipi?
Kama kaa. Ba, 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 ba.
Si unaona?
Mambo haya.
Unaona baba? Hey, nikwambia hii taa baba inawaka pembe tatu.
Karibu bosi.
Ah, shukrani. Vipi hapa una mashine zile, una balbu?
Hapa karibu sana bosi, kuna kila kitu hapa, ndio Jua Electronics, duka la vifaa vya umeme, unaipatia kila kitu.
Nimeona blender ile blender itamfaa mama watoto ile.
Karibu.
Sio hapo tu. Unaona kitu hiki baba? Unaona? Unaona ile nikajua roketi ile? Akaniambia ile taa inamulika.
Mambo hayo.
Yaani mwanga wake kama jua.
Ah!
Karibu sana bosi. Ile ni hanging light kwa ajili ya dining, unafanya decoration ya nyumba yako vizuri kabisa, jipatie vifaa bora hapa Jua Electronics.
Basi ngoja nifungie blender ile. Nataka taa hii kama rocket. Labda ule si una QR code hapa. Ngoja nilipe kwanza kwa.
Ipo bosi hapa, huduma zote hapa unapata.
Wewe umesahau. Vingine hivi huko mashine ya shevu.
Hii hapa bosi wangu, karibu sana.
Mambo haya. Halo. Jamani, karibuni GY Electronic. Kila kitu unapata, vitu vya ujenzi, vitu vya decoration, kila kitu. Nilikuwa sijui nilikuwa napoteaga. Hapa upigwi hadi delivery unapata.
Bila kusahau hii ndo 0.5 we.
Hii 0.5 unajipatia kwa ajili ya wiring, vifaa vyote vya umeme, nyumba yako yote ukitaka vifaa vya umeme, Jua Electronics ni chaguo bora kabisa kwa nyumba yako.
Your home of quality electronics. Karibuni sana wateja wangu, karibuni sana bosi.
Kaka, hakuna kupigwa tena.
Karibu bosi.
Jamani, karibuni GY Electronic. Anakuwa kupoa. Ah, ndio hivyo hivyo utafanyaje? Ila si unajua mitaa yenu bwana hii. Utafanyaje?
Inabidi uvumilie mdogo wangu. Si unajua mzee aliwekeza huku kwa sababu maeneo yalikuwa wazi. Kwa sasa hivi ndio wanajengeka. Umeona? Kwa hivi karibuni tu. Aha. Sisi zitahamia huku.
Kaka, ndio nimerudi, siwezi kuwapinga. Vipi kwanza tumuite waiter hapo upate hata na wewe kidogo.
Ndugu yangu hapo juzi hapo bwana nilikuwa na umwa, lakini hapa naona kuna utamaduni huko hivi. Ya labda utamaduni huko kidogo huu na huo ndio unaenda kidogo.
Ah, atengeneza hapo. Sasa hivi tu.
Hapo sawa, hapo utakuwa umeua hapo. Sasa bwana, ile kazi yako ile bwana. Bwana imeenda hivi. Yaani ukisikia lulu imenyoka, lulu haijanyoka. Ni mwanga wa tochi hicho umenyoka.
Hivyo ndio vitu ambavyo navipenda yani. Ehe.
Nimetoka mtani pale, ukivuka kile kidaraja pale mtoni pale. Pale nakwambia hapa angalia kuna samaki wanamezaga watu hapa.
Napapata. Eh.
Ehe, tunakunja hivi. Nikakutana naye pale. Kabidi nimuelekeze mazingira kwa opposite bwana. Bwana kuna mdogo wangu hapa bwana Kimboi kaja hapa. Kaja kutusalimia huku lakini yeye ni mgeni huku. Kwa hiyo nyota yake imekung'alia. Ah, hivi hivi kaleta tantalia tantalila. Si unajua mtu mzima akituliza mpira lazima uchezwe. Na mtu mzima akosei, akikosea kasahau. Kwa hiyo bwana kakaa hivi. Pale nimetumia kama shilingi 50,000. Kitu kimekaa.
Kaka, ndio mimi nimekukubali sana. Yaani sikutaka kumpa mtu mwingine kazi, ndio nimekupa wewe. Wahenga kwanza sasa hivi hawaamini, vitu vyao kibao vinapingwa.
Na kama inawezekana hapa labda hata tukionana naye tukiwa hivi, ile ngoma imeisha ndugu yangu. Si unajua aka kadunga likaachaga mzee akakoa. Aka anaogopa anajua mzee wa siku kumbe hamna.
Yaani ungefeli sana ungeondoka bila namba. Ah, nyota zangu zote ningezivua hapa.
Hamna.
Hii vipi mwanangu?
Oa kama kawaida.
Kama kawa. Harakati vipi?
Ah, unyama.
Ah, kitambo mwanangu.
Au vipi?
Hii vipi mitikasi eh? Uko unaenda kuchakalika nini?
Ah, wewe acha tu, tunahangaika, si unajua tena ukubwa huu.
Ah, umepotea.
Acha noma.
Ah, mwanangu umepotea. Hii.
Sema nini tuachane na hayo bwana kwanza.
Eh.
Hayo, unajua nimepita zangu hivi katikati hapo.
Mm.
Kutaka kuangalia mazingira ya kazi.
Mm.
Ah, imekuwa noma. Siwezi kanifosia fosia majobu.
Asa wewe, kazi zako naweza kisomisomi. Vipi huku kuchakalika nini? Si unajua michanga kuchafuka utaweza?
Acha noma eh. Wewe kumbuka kama nilivyoondoka hapa nilikuwa napiga kazi hizo hizo.
Sema nini? Usiwaze, mimi ndakutafutia kazi hapo, tupige pige nini tutafute 100 200. Alafu kuna ule dada yako ule nani ule?
Lida.
Lida.
Ah, ushaanza kumtamani dadangu au vipi?
Amna, si unajua zile lazima kama ukinifanya fanya mpango yule, hata nipoe pale.
Unataka tena kumtamani dadangu tena.
Amna, si unajua kinyamwezi tu napoa pale.
Luksa mwanangu, sema nini?
Mm.
Yule ni mke wa mtu.
Aya. Kaolewa.
Nadhani kwenye mradi sikuwepo.
Ah, mimi nilikuwepo sasa unajua sasa yeye akaolewa zile.
Wewe unanipima au vipi?
Ah, sio kama anakupima.
Yule kaolewa. Kwa hiyo kama unataka nini mazingira fulani.
Ruhusa. Nimepewa. Shukrani.
Sasa baridi, wewe zingatia mazingira kama hayo nilikuelekeza. Ngoja mimi niingie kati kwanza hapo.
Poa poa, hamna shida. Au sababu ungeniachia namba yako ya simu kwanza. Kwa kazi. Ndio. Jina lako ile nani?
Hilo hilo. Si unajua?
Ah, ndio. Kwa hiyo tuseme hilo hilo.
Eh, hilo hilo.
Ah.
Kaka. Karibu. Ngoja kwanza baraka zenyewe.
Hizo upati kwa mtu mwingine, hata kwa mwanangu akawe upati hizo. Hasa mdogo wangu, kazi hapa nimeileta ndugu yangu.
Naiona.
Nikaona kabla hakuja kuchwa kazi imefika.
Naiona.
Kwa sababu naboreka kwanza. Kipenda choro bwana. Kuna nyama mbichi, lakini muda mwingine nyama mbichi hata zikiva zingine zinakuwa mbichi. Sikio uko nyumbani. Yaani ukihitaji maji ya kunywa ndio zimekuja hapo. Na friji kabisa hapo. Sasa ndugu wangu, ngoja mimi nikuache.
Shukrani kaka. Mimi nashukuru sana kwa wema wako.
Kilichobakia ni wewe tu, maana mi pale kwenye mazingira yale utamaduni nimeweka oda sikio. Nataka niwe na sikio matatu.
Mimi kwanza shukrani kwanza.
Kwa hiyo sasa hapo nilipopoteza wasaa bwana. Nilipita pale kwenye utamaduni pale.
Naelewa.
Nikamwambia niwekee pande la buku. Na leo akasema niwekea sikio.
Vitu vyako hivyo.
Mimi hapa ngoja nikuache tu.
Shukrani bwana.
Unasikia?
Kaka, unasahau baraka bwana.
Wapi? Hata kwa mwanangu akawe upati.
Shukrani. Mambo.
Poa.
Kwema huko.
Safi.
Kakangu ameshafanya mambo yake kipindi cha kwanza. Sasa muda wangu na mimi kipindi cha pili nimalizie. Mimi bila kupoteza muda mama. Mimi kusema kweli nakupenda, yaani nakuhitaji.
Unajua nimekuja hapa kwa sababu nimekuheshimu tu. Alafu kakako amekwambia kwamba mimi ni mke wa mtu. Ah, usinishike.
Habari za mke wa mtu hayo tunaachana nayo. Si mimi na wewe tunamshikishaje mtu wa tatu? Kwani hapa nimemuita mume wako? Kuwa mwelewa.
Lakini si dini yetu hairuhusu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo siwezi nikatoka nje ya ndoa.
Dini mama zilikuwepo na zitaendelea kuwepo. Na mimi na wewe tutakuwepo na baadaye tutapotea. Ila cha msingi kwanza tuendeleze hili jambo. Usilifanye jambo liwe gumu. Ni mambo madogo tu haya. Naomba nafasi mama.
Unajua nyinyi wasanii tabia yenu ni moja. Unaweza ukanitoa kwenye ndoa yangu, ukaivunja ndoa yangu, nikafanya chochote kwa sababu yako, alafu mwisho wa siku kaniacha.
Naomba nafasi mama. Naomba unifikirie. Tafadhali mpenzi.
Sawa, nitakufikiria.
Hayo ndo mambo sasa. Si kabla ya mambo mengi inabidi kwanza nikufurahishe hata kidogo, upate hata hela za vocha kwanza hapo. Ili tukiwa tunawasiliana. Namba yako si hii?
Ni hiyo.
Mara hapo utaona.
Yote hii mimi kwangu ya nini?
Iko ni kitu kidogo sana. Hapo utanunua vocha na mambo yako madogo madogo. Ila jambo langu naomba ulifikirie. Si unajua mimi sina mwingine wewe mama.
Sawa, asante. Asante basi nikuache.
Sawa, haina shida, mimi nipo nasubiria majibu.
Ah, basi. Bye.
Mama. Kama mwagia mafuta vile. Ana melemeta. Ana vitu vyangu kabisa. Hata nijilie zangu minyama, misambusa, mikacholi. Nitakufa. Sio kwa uzuri huu mama. Ai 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 ai. Waestukizi. Mapema sana hapo niliona binti.
Hiyo ndo njaa.
Asubuhi asubuhi nakula miogo. Mdogo wangu, wewe unaonekana kuna kitu umekosea. Wewe unanunuaje gari? Huna mtaji wa mafuta, huna hela ya kupeleka service. Sio unanunua gari ili kuendeshea wenzako. Au wewe umenunua gari kwa ajili ya pambo, kwa ajili ya kutembelea? Au pambo pale ndani ile gari?
Kwani unamaanisha nini?
Maana yangu huwezi kuyajua, lazima ukae kwa kufikiria. Labda nikupe ushauri mdogo ambao unaweza kukusaidia ukiwa kama mwanaume. Ukitaka kununua gari, hakikisha una mtaji wa hela ya mafuta na hela ya kupelekea service. Bila hivyo gari watakuendeshea majirani, watakuendeshea wenzako wenye mafuta. Mwisho wa siku nakuta gari imetoka ndani, inatembea barabarani, hujui nani analiendesha. Wewe utaishia tu kulifutafuta maji. Kwa hiyo kuwa makini, tafuta hela ya mafuta, tafuta hela ya service. Ile gari utaishia kulifutafuta vumbi. Shika basi, shika. Utalipa miogo, shika. Shika hilo, utalipa miogo hapo. Acha kuwa mshamba.
Mikosi asubuhi asubuhi. Na ana maana gani kusema mambo kama hayo? Na alikuwa anamaanisha nini? Kwani mimi ndo nastahili kuambiwa maneno kama hayo? Au kwa sababu ya maisha yangu nadharaulika mtaani, naonekana sina chochote? Basi sawa, mimi namwachia Mungu.
Leo mapema umenitisha.
Sema nini mke wangu? Nimewahi kutoka ni kwa sababu ile kazi nilikuwa naitarajia mambo yameenda tofauti, ndio maana nimewahi kurudi. Kulikuwa kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Unajua maisha haya yana changamoto. Mnapokuwa mke na mume, kuna namna ya kuishi na jinsi ya kuvumiliana katika hali na raha, si ndio hivyo?
Najua mume wangu.
Je, nikuulize swali?
Sawa mume wangu, utaniuliza swali lako. Lakini mbona kama unanitisha? Sijakuzoea ukiwa kwenye hali kama hiyo. Vipi, kuna shida sana?
Usipende kukaa karibu na wanaume. Maana najua akili za wanaume zikoje. Kwa hekima ulionayo, heshima ulionayo, pia mke wangu ni ahidi utakuwa na mimi kwa shida na raha.
Yaani mume wangu, maswali yako bana. Yaani mimi mpaka niko hapa nimeridhia hali yako yote uliyokuwa nayo. Vyovyote ulivyo mimi nakuhitaji hivyo hivyo.
Kweli?
Kikubwa amani tu.
Kweli?
Kweli.
Ah, sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani mama leo umenipa show moja nzuri sana. Naweza kusema show ya kibabe.
Nimefurahia uwepo wako.
Kweli.
Umenipa furaha, naweza kusema utulivu wa akili. Nimefurahia sana. Nakupenda mamangu.
Nafurahi pia kwa sababu kwa jinsi ninavyokufahamu na nilivyokuwa nakufahamu hapo kabla, sikuwahi kufikiria kama unaweza ukanipa nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni mtu wa hadhi ya juu tofauti na mimi, na inakuwa ni ngumu kuwa karibu yako. Hivyo nafurahi pia kuwa na wewe wakati huu hapa.
Nafurahi sana kwa chakula ulichonipatia. Kimenifanya nipate utulivu wa akili mamangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na mimi pia nafurahi kwa kunipa heshima yako na kuniheshimisha. Lakini kuna kitu nataka nikuahidi.
Niambie.
Kama kweli utanipenda kama unavyoniahidi kila siku na kunijali, na kuhakikishia hakuna atakayeweza kututenganisha. Si mama yangu, si mtu mwingine yeyote. Moyo wangu nitakupatia wewe peke yako.
Usiwaze mchumba. Hapo upo sehemu sahihi. Na utafurahia kila wakati. Mambo tutakuwa pamoja. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Love you.
Love you too. Mimi nasikia njaa.
Usiwaze mamangu. Kama nilivyokuambia, hapo upo kwenye jumba la raha, hamna karaha. Baada ya kupata chakula cha kimwili, twende ukapate chakula kitachokunenepesha na kukupa furaha. Nakupenda mpenzi.
Nakupenda pia.
Ngoja nikupeleke sasa mwanangu kale.
Lakini baby mimi nimechoka.
Unataka nini mama?
Nataka unibebe.
Unataka nikurudishe utoto? Poa mama, hili jumba la furaha. Mgongo wako.
Mapenzi.
Sasa bwana, mimi nimeitwa hapa, nataka nipatie maoni yenu. Kila mmoja atoe mchango wake hapo anisaidie. Mimi kusema kweli bwana, nimepata mchumba.
Kwa dunia sasa hivi rafiki yangu inavyoenda hivi. Hebu tuelekeze umempataje pataje huyo binti?
Bwana mchumba kusema kweli ni mke wa mtu.
Mke wa mtu?
Ni mke wa mtu.
Bro, mbona kama sio sawa kuishi na mke wa mtu?
Hamna bana. Acha hizo. Uko kama mambo ya kishamba sana ujue.
Ah bro, ni mke wa mtu.
Sikia. Sisi wote tunajua pale kisanii. Umeona hapo mambo ni ya kawaida sana. Yaani mambo ni ya kawaida sana. Kwa kama amemuelewa na haki unajua.
Hapana, mimi sifikiri kama yuko sahihi. Kwa sababu unajua tayari yule mtu mwanamke anamilikiwa na mumewe. Si ndio hivyo?
Wewe una hakika amemuoa? Una hakika amemuoa?
Kasema mke wa mtu. Maana mke wa mtu maana yake wamefunga ndoa. Ndio maana mke wa mtu.
Yaani bwana, tumeanza kitambo tu toka nilipofika hapa kijijini kama nilivyosema, na tumefanya mengi, yani short tunapika na kupakua sasa hivi. Na nimetokea kumpenda.
Si sawa. Bro, sio sawa.
Wasikia. Wasikia, sisi wote ni wasanii. Wewe kama umemuelewa, ishi naye. Mpaka yeye mwenyewe amekufuata yeye ana akili timamu. Kwani hajui kana mtu yule?
Brother, kama umemsikia amesema ametumia kigezo cha fedha. Kaka, kigezo cha fedha, ametumia fedha na usanii. Brother, sio sawa. Sio haki. Kaka, sio haki kutumia usanii wako, kutumia fedha zako kuwaadhibu maskini, sio haki sawa. Sio haki brother.
Wasikia, wewe ni mtu mzima. Umeona? Mimi kwa upande wangu mimi nakusupport. Kama umemuelewa vipi ishi naye. Umeona? Ah, mimi mambo ya mimi sikubaliani naye. Kama vipi wewe mwenyewe utaamua sasa kama utaendelea naye au utaachana naye. Ila mimi ndo wazo langu.
Kama kuna mtu mwenye fedha zaidi yako akamchukua mke wako, wewe utajisikiaje?
Bwana, ni kweli bwana, yaani dunia sasa hivi haina huruma. Mwenye kisu kikali ndo anakula nyama.
Siku moja akija mwenye kisu kikali zaidi yako, ndio utajua maumivu ya mapenzi. Nakwambia.
Umesikia mjomba? Yaani sasa hivi wanasema mke wa mtu sumu. Mimi ninayo maziwa, natembea nayo. Kwa hiyo najua napambana naye vipi.
Kabisa bro, upo sahihi. Mke wa mtu wewe, mke wa mtu bongo hapa. Wewe mwenyewe kwako atachukuliwa vile vile.
Kwa sababu hamjui uchungu wa mapenzi. Siwezi nikawashauri.
Uchungu gani hapa?
Bro, angalia unachokifanya, unachokiona kiko sawa, sawa. Lakini siku moja utakuja kujuta. Usitumie kigezo cha fedha kuwaadhibu wengine, wala usanii, wala umaarufu. Mimi nakwambia.
Bwana, usinielekeze tena.
Bwana, mimi nimewasikiza wote wawili, lakini hapa mimi kusema kweli ninachokiona, mesha nipambania goma yangu. Hapa kwanza sielewi. Mimi hivi najua maana ya kupenda, mimi nishapenda. Naenda kuchukua, naenda kufanya ninachokifanya mimi, kama kumchukua goma langu mimi naondoka nalo.
Kabisa kabisa.
Sawa, mtajua wenyewe, mtajua wenyewe, lakini mimi nishawaambia kumiliki mke wa mtu kwa kutumia kigezo cha fedha na usanii ni kibaya.
Mimi nisha mwanangu, mimi siko sipendagi kupingwa. Hapa sasa nilikuwa nasubiri kwanza msosi hapa tu, lakini mshanichanganya. Naona kama mnagongana hivi yani.
Mimi kama vipi hapa naenda kuchukua goma langu na
Mimi nishamwachia waiter hapo maagizo, vitu vinakarangizwa.
ngoja nyie mpate utamaduni, mimi nikashughulika na ya kwangu sasa hivi.
Haina noma kaka. Tupo pamoja.
Haina noma. Shukrani.
Sawa, nenda tu.
Mwache. Chukua mke yule hii. Masiala hiyo sawa.
Wewe unamsupport Chifai? Unamsupport Chifai?
Yupo sawa hapo, anabeba naondoka naye, hamna mtu. Mapenzi gani sasa hivi haya?
Hujawahi kupenda.
Hamna bwana, hamna mapenzi ya hivi.
Sawa, sisi tusubiri hapa mtulia mambo pochopocho minyama tule.
Tule tu tuondoke sasa hivi.
Tuondoke tufanye mambo yetu mengine.
Hicho ndio cha maana sasa.
Sawa.